Maji ya Mau Mushamas ndio yanayotupa nguvu hivi sasa, na nikwambie tu Mau Mushamas inapatikana hapa Islaah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tunapatikana hapa na maji haya yanapatikana kwa shilingi 3000 tu. Tumeyazungumza vya kutosha kabisa, lakini bado tunayo nafasi ya vipindi vijavyo kuyazungumza zaidi na wewe uyafahamu kiundani maji haya ya Mau Mushamas ambayo yanapatikana hapa kwa shilingi 3000 tu. Hawa wanatupa nguvu sisi, nguvu ambayo tunaipata kuzungumza nawe na kukuletea matukio yote kupitia Islaah Islamic TV na platform zingine za mitandao ya kijamii. Mau Mushamas wanafanya kazi kubwa kabisa. Niko na Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Amekuwa nasi kwa muda mwingi na mara zote tumekuwa tukimwalika hapa, na leo tuko naye hapa. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Idi Mubarak.
Takabbara Allahu minni wa minkum.
Kuna watu wanajiuliza maswali, ukimwambia mtu Idi Mubarak unasemaje? Sisi tunazifahamu zile za min alfaidhina.
Lakini yenyewe hasa minal faidhina ndio watu wengi wamekuwa wakisema hiyo minal faidhina.
Yenyewe kabisa. Maana yake inaweza kuwa ni nini hasa?
Minal faidhina maana yake tuwe miongoni mwa wenye kufudhu, kwa sababu lengo la ibada ya saumu ni uchamungu, kama Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi mlioamini mmefaridhishiwa kwenu kufunga ibada ya saumu ya Ramadhani kama walivyofaridhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo saumu ni moja kati ya ibada ambazo zinampelekea mtu kuwa mcha Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ukimwambia Idul Mubaraka, yani Idi yenye baraka iwe kwako, yeye anasema minal faidhina, anamaanisha kwamba niwe miongoni mwa hao waliofuzu katika hii saumu, kwa sababu kumi la mwisho ni kumi la iti kumi na nar, kumi la kuachiwa huru na moto, kumi la pili ni kumi la kusamehewa madhambi, kumi la kwanza ni kumi la kurehemewa.
Naam.
Sasa mtu anaposema maneno haya kwamba
Min alfaidhin
minal faidhina, anamaanisha niwe miongoni mwa wenye kufudhu katika hiyo ibada yangu ya sikukuu ya Idi.
ni kufuzu. Ndio.
Hilo amini ibada yangu ya saumu Idi hii niwe miongoni mwa wenye kufuzu.
Ya saumu na Idi. Naam.
Lakini maneno ambayo Mtume sallallahu akayafundisha na maswahaba ni yale takabbara Allahu minni wa minkum, au takabbara Allahu minna wa minkum.
Maana yake?
Takabbara Allahu, Mwenyezi Mungu atukubalie, minni mimi, wa minka na wewe. Takabbara Allahu minna, atukubalie Mwenyezi Mungu sisi, wa minkum, na nyinyi pia Mwenyezi Mungu akukubalieni.
Okay.
Manake aturidhie ibada hii ya saumu kwetu iwe moja kati ya ibada zenye malipo makubwa, zenye usamehevu wa dhambi, zenye tija katika maisha yetu.
Kwa hiyo ukitafsiri hapo unapata picha kwamba anayesema yote mawili anaweza kuwa sahihi tu.
Sawa, yote mawili ni sawa, si shida, si shida.
Sio shida. Jambo jema sana. Mtazamaji, nadhani utakuwa umefahamu hapa. Nimejaribu kutaka kufahamu tu kutoka kwa Alhaji Dr. Sulle namna ambavyo wakati mwingine tumekuwa tukikanganywa na kuitikia ukiambiwa Idi Mubarak. Basi ni kukumbusha tu kwamba Mau Mushamas tuko nayo hapa, maji safi kabisa unatumia kunywa nyumbani kwako wewe na familia yako, unatumia kama maji tiba. Na haya maji kiuhalisia ni kwamba haya yanaondoa uchawi na majini, kuondosha nuksi, kuleta mvuto katika biashara, kuleta mvuto katika maisha, mvuto wa mapenzi, kupandisha hadhi na cheo, kuondoa ndoto mbaya, kuzuia mimba kuharibika na kusafisha nyota. Haya maji sio ya kunywa tu peke yake. Nimesema unaweza kutumia kunywa, lakini pia unatumia kama tiba. Unayapata kwa shilingi 3000 tu hapa Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3, kituo cha Islaah Islamic Dua Center. Yanapatikana muda wote.
Ukifika hapa unaweza kupiga pia simu kwa namba za simu ambazo ziko hapo chini ili uwe miongoni mwa watu ambao utapata maelezo yawezekana ya ziada pia ya maji haya, au kama unahitaji kufika kituoni pia unaweza kutumia namba za simu ambazo ziko hapo chini ili kuweza kufika kituoni kiurahisi kabisa. Naam, sasa Alhaji, twende moja kwa moja. Tumekamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhan na tumekuwa na saumu ya siku 29. Kwanza nikupongeze kwenye hili kwa sababu umekuwa miongoni mwa wale ambao umejaliwa, lakini pia tuangazie kwa ufupi sana baada ya mafundisho tuliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo tunapaswa kuyaishi, lakini kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya watu pia kukengeuka. Mimi binafsi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa naita darasa hili. Watu wanapaswa wayaishi yaliyofundishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na walioyaishi, lakini kumekuwa kama kuna utofauti kidogo hivi. Unadhani nini kifanyike au watu wafanye nini ili kuyaishi yaliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumeukamilisha?
Kwanza nishukuru kwa kunipongeza kwa ibada hii muhimu kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo walillahi alhamdu 29 tumeweza kufungua, kwa maana tumekamilisha safari nzima ya mwezi wa Ramadhani kuelekea katika mwezi wa Shawwal, na tumeuanza rasmi mwezi wa Shawwal, moja kati ya miezi ambayo Waislamu wanatakiwa kufurahi baada ya kuwa wamemaliza au wamekamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Kama ambavyo umesema, Ramadhani ni darsa, na matokeo ya darasa hili yanatakiwa yaonekane baada ya Ramadhani. Unaweza nikatoa mifano miwili inayoweza kufanana na malengo ya hiki ninachokizungumza.
Naam.
Mfano wa kwanza, Ramadhani ni kama madarasa 7 anayosoma mwanafunzi ama 6 anayosoma mwanafunzi kabla ya kufanya mitihani. Mwanafunzi yoyote anapoanza shule, ima standard 1 ama form 1 ama high school, muda wake ule wa mwaka mmoja, miaka yake 7, 6 ama 4 ama 2 anayosoma, matokeo ya kile alichokisoma anayapata kwenye mitihani, kuthibitisha kwamba mwanafunzi huyu amefuzu, amequalify kile alichokisoma. Tunamuona mwanafunzi huyu baada ya kuisha kumaliza shule wakati anafanya mitihani. Matokeo yale ya mitihani ya kufaulu baada ya miaka 7 ya kusoma yanakuja kutupa sura ya kile alichokisoma na namna alivyofaulu. Mfano wa pili ni sawa na mtu amekwenda kwenye shule ya ufundi, labda anasomea mechanics, labda anasomea washi kwa maana ya mason, labda anasomea welding na nyingine nyingi. Miaka ile miwili ama mitatu anayokaa VETA kusoma, kama ni udereva, ile miaka anayokaa VETA kusoma, yale aliyoyasoma ndani ya muda aliyosomea udereva, hatutarajii kumuona barabarani akisababisha ajali kwa makusudi.
Ndio.
Hatutarajii kumuona barabarani akiendesha gari kwa rafu.
Ndio.
Hatutarajii kumuona akiwa barabarani ana overtake mahali pasipo stahiki. Hatutarajii kumuona akiwa barabarani anaona zebra alafu badala ya kusimama ananyoosha. Mwanafunzi aliyesoma udereva na kuufahamu, wajibu wake anapokuwa barabarani ni kutekeleza masharti, amri, maelekezo yote yanayohusiana na matumizi ya barabara. 50 atembee 50, pasipostahili kuovertake asiovertake, penye zebra cross asimame, kadiri itakavyokuwa aishi barabarani kulingana na alivyojifunza wakati anasoma udereva. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mafundisho, ni kama mwezi wa kujifunza udereva.
Ndani ya Ramadhani unaharamishiwa vya halali wakati wa mchana kwa lengo la kukupa darsa. Utakapokuwa umemaliza Ramadhani, ile miezi 11 inayofuata kabla ya Ramadhani nyingine, uishi hali ya kuwa unauishi mwezi wa Ramadhani. Kama dereva alivyofundishwa zebra asikatishe hali ya kuwa ameiona zebra wakati yuko shule na akiwa barabarani anafanya hivyo, ndivyo hivyo hivyo umeharamishiwa zinaa. Kama ambavyo huwezi kumuingilia mkeo wa halali mchana wa Ramadhani, basi kwako ujiharamishie zinaa mchana usiokuwa Ramadhani na usiku wake. Kama ambavyo ulikuwa huruhusiwi kuiba na unafanya ibada ndani ya Ramadhani, basi vivyo hivyo uishi hali ya kuwa una hofu ya Mwenyezi Mungu katika kuiba, una hofu ya Mwenyezi Mungu katika kutokufunga, una hofu ya Mwenyezi Mungu katika kutokusali, ili mradi maisha uliyoishi ndani ya Ramadhani uende ukayaishi baada ya Ramadhani. Kwa hiyo nachotaka niseme mimi kwa wakati huu, tunachojifunza katika Ramadhani, Waislamu, wajibu wetu na jukumu letu sasa ni kuenda kuishi mwezi wa Ramadhani katika miezi isiyokuwa Ramadhani.
Ndio. Okay.
Yule mlevi ambaye aliweza kuvumilia siku 29 bila ya kunywa pombe, sasa avumilie miezi 11 awe kaagana na pombe. Yule tariku swala ambaye alikuwa anaona shida kuto kuswali ndani ya Ramadhani siku 29, sasa akaishi maisha ya kuswali ndani ya miezi 11. Kadiri ulivyokuwa unaishi kwa hofu ya Mungu ndani ya Ramadhani, sasa unatakiwa uende ukaishi na hofu ya Mungu miezi 11 baada ya Ramadhani.
Okay.
Huu ndio msingi wa ibada ya saum, na ndicho ambacho nashauri kwa Waislamu kuhakikisha kwamba wanaishi maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu.
Okay.
Naam.
Sawa, pamoja na yote ambayo umeyazungumza hapa, naamini kwamba tutakuwa tumeyafahamu na tumeelewa. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliomalizika, kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza wakati mwingine ambayo kwa nafasi yako kama muhadhiri na ulikuwa ukizungumza kama nasaha pia, kwa namna gani ambavyo unaweza kuiona kwamba nasaha yako inaweza kuishi kwa kipindi kijacho cha miezi 11 ijayo, kama ulivyozungumza kwamba tulioishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyaishi pia nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye miezi 11 ijayo.
Wajibu wa kila mmoja wetu ni kumfikishia ujumbe mwingine bila ya kujali ujumbe huu utaishi kwa kiasi gani, utapokelewa kwa kiasi gani. Jukumu la kutoa nasaha, kufundisha, kuelimisha na kuonya ni jukumu la kila Muislamu. Kuna watu wanahisi kufundisha dini ni jukumu la viongozi wa dini peke yao. Kuelimisha na kuonya ni jukumu la kila Muislamu, na hii ni ushahidi wa Qur'ani uliopo katika kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu pale aliposema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Aya hizi nne zilizopo katika surati Asri, Mwenyezi Mungu ametoa maelezo mapana, na baadhi ya wanachuoni wanasema hata Mungu asingeteremsha aya zingine ikabaki hizi nne tu, ingekuwa tayari mwongozo umekamilika na Qur'ani ingekuwa imekamilika, kwa sababu msingi wa aya hizi umebeba kila kitu cha msingi katika maisha ya mwanadamu. Allah anasema baada audhu billah minashaitani rajim, wal asri, Mwenyezi Mungu anaapa kwa asri. Asri wasomi wameigawa katika maana tofauti tofauti. Kuna waliosema asiri ni wakati wa alasiri, kuna watu waliosema asiri ni zama za mwisho za Mtume Muhammad, wanaosema asiri ni tone la pumzi ya moyo anapotona mwanadamu, na kuna waliosema asiri ni wakati, yani ile sekunde moja inapogonga ndoa, hiyo ndo asiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wal asri, anaapa kwa nukta ya sekunde ya uhai anayoishi nayo mwanadamu. Innal insana lafi khusri, maisha ya mwanadamu anaogelea katika bwawa la hasara.
Illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, wao wanautumia wakati kwa kutenda mambo mema. Kwa hiyo kuna makundi mawili ya binadamu. Kuna ambao wanautumia wakati kwa kutenda mabaya, au Mungu anasema anawaonya, anawakaripia kwamba hao wanautumia wakati kwa hasara na watapata hasara. Ila alladhina amanu, waliotumia muda wao vizuri, waliotumia pumzi yao vizuri, waliotumia uhai wao vizuri, ni wale walioamini, ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume. Hapa nazungumzia waumini waaminifu, waaminio. Illa alladhina amanu, ila sio illa alladhina muslimun, illa alladhina amanu. Kama kule Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam. Mungu katika mambo ya msingi anaongea na waumini yanayohusiana na hofu yake, kwa sababu muumini huwa hageuki. Muumini ni kama vile feni lilivyotengenezwa ndivyo lilivyo, ukiwasha litazunguka hivyo tu, halibadili motion. Huyo ndio muumini. Muislamu anaweza kubadili motion, mnafiki anaweza kubadili motion, lakini muumini kamwe na katu hawezi kubadili motion.
Okay.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waamiru salihati, hawa wanaotenda mema hawa ni watu walioamini. Ila ladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamiru salihati, wao huwa wanautumia wakati kwa kuutendea mema. Watawaso bilhaqi, wajibu wao mwingine na jukumu lao jingine, hawa walioamini, watawaso bilhaqi, wanawafundisha watu kutenda mema. Watawasau bilhaqi, wanawafundisha watu kutenda mema.
Tenda mema.
Manake mwanadamu katika maisha yake anatakiwa ajikite katika kufundisha watu, kuelimisha watu kutenda mema. Kwa hiyo jukumu la kufundisha mema si la Dr. Sulle tu kwamba yeye ni mhadhiri, yeye ni shekhe, iishie pale. Jukumu la kuamrisha, kufundisha si la Shekhe Kipozeo tu, si la Shekhe Walidi tu, si la mufti wa Tanzania tu. Hapana, jukumu hili ni la kila Muislamu. Illa alladhina amanu, kila Muislamu aliyeamini, wa amilu salihati, wajibu wake wa kwanza ni kutenda mwenyewe vitendo vizuri, watawasu bilhaqi, na kuwahusia watu mambo mema, kuwafundisha watu mambo mazuri, kuwafundisha watu haki, kuwaelimisha watu juu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Hii ndio msingi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwa Waislamu. Kwa hiyo kila Muislamu ana wajibu na jukumu la kufundisha. Wewe baba, hapo ulipo kwa nafasi yako, unatakiwa ujiulize kama wewe ni muumini na jukumu lako umelitekeleza. Ni mara ngapi umewaita watoto wako, umemuita mke wako, ukawaweka chini, ukawafundisha hii haram, hii halali, hii haram, hii halali. Wewe kama baba umefanya jukumu lako muda gani? Wewe kama mama muda gani umekaa kufundisha watoto wako halali na haramu, kipi kinafaa, kipi hakifai? Muda wako kama mama umeutumia saa ngapi kuielimisha jamii kutambua Mwenyezi Mungu anataka nini? Lakini sio mzazi tu, hata wewe mfanya biashara pale sokoni, wewe unauza nyanya, mmepanga pale, hawa wanauza nyanya, wanauza vitunguu, wanauza mandazi, wanauza hiki. Muda wa swala umefika. Wewe kama muumini, wajibu wako ni kuhakikisha kila Muislamu katika ile soko amepata ujumbe wa kutambua adhana imeadhiniwa na unakwenda kusali. Sio wewe muumini siku ya Ijumaa adhana inaadhiniwa, wewe unawaaga wenzako, niangalizie biashara yangu, na unayemwambia kuangalizie si Joni, unayemwambia kuangalizie si Stera, unayemwambia kuangalizie biashara yako Mwajuma, Fatuma, Abdallah, Kasimu. Huyu hukutakiwa kumwachia biashara, huyu ulitakiwa umwambie muda wa swala umefika, Allah katupa uhai, twende tukaitumikie ibada ya swala, hatujui muda na wakati tutakaorejea mbele ya Mola wetu. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka kwa kila muumini. Kwa hiyo niseme tu swala zima la sisi kufundisha na kuona labda watu wamelipokeaje jambo hili, mimi nimetekeleza wajibu wangu, nimeelimisha.
Kwenye hilo sasa hapa po tumalizie kabla tujaenda kwenye kuitazama Eid yenyewe.
Naam. Naam.
Kwa namna moja ama nyingine ulifadhaika baada ya wewe kufanya wajibu wako, kutoa nasaha, ya baadhi ya mambo hasa katika kipindi hiki na majibu ya baadhi ya watu ambao inawezekana jiwe lilikuwa gizani, lilitua na likawagonga, wakarespond kwenye majibu yao. Wewe kwako mapokeo yako na ulifadhaika kwenye kile ambacho ulikisema na mwisho wa siku watu wakakurudia kwa maana ya kama kukuattack?
Kwanza, dai hatakiwi kuhuzunika. Dai yoyote anayetambua wajibu wake, mfundishaji na mlinganiaji wa dini yoyote anayetambua wajibu wake, anajua wakati wa kufundisha kuna watu watapindua hoja, kuna watu watajibu kwa kutokuelewa, kuna watu watapinga unachokisema, kuna watu bali watakutukana kabisa. Haya yote yalimkuta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasema inna lakum fi rasulillahi huswatul hasana. Mwenyezi Mungu anasema wa inna lakum, hakika yenyi mnaye kwenu kiigizo chema, naye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi naamini Mtume ni kiigizo katika maisha yangu. Hakuna maisha nayapitia leo ambayo Mtume hakuyapitia. Yako wakati Mtume aliambiwa mchawi, wako wakati Mtume aliambiwa muongo, uko wakati Mtume alitukanwa matusi makubwa na mazito. Kwa hiyo unapolingania kheri, kupingwa, kubishiwa, kukosolewa, kudharauliwa ni moja kati ya principle za dai anazipitia katika maisha yake ya udai. Kwa hiyo binafsi mimi haikunihuzunisha, haikuzifedhehesha kama yuko mtu alinijibu, japo siamini kwa sababu sijawahi kusikia mtu akinitaja kwa jina. Labda mtu atakuwa anasema ili mradi kasema kwa kuashiria, lakini nilichokifundisha chochote nimekifundisha kwa maslahi ya nafsi zetu, na kila mmoja ana haki na wajibu wa kuyachunguza yale niliyosema na kuyafanyia kazi ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mtazamaji, tumemsikia hapa Alhaji Dr. Sulle akifafanua kile ambacho inawezekana kimekuwa na maswali mengi na watu wengine wamekuwa wakijiuliza kwa namna gani ambavyo wanaweza kutafakari kile ambacho Alhaji Dr. Sulle alikizungumza ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kuliibuka pia mijadala ya hapa na pale kwa namna moja ama nyingine. Moja mjadala mkubwa kabisa alioibua Alhaji Dr. Sulle aliposema mwezi wa Ramadhani si miongoni mwa miezi iliyotajwa kama mwezi mtukufu. Hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo na mimi najaribu kukumbuka miongoni mwa matukio makubwa sana yalienda sana Alhaji.
Naam.
Ya, kuna watu wakaibuka wakazungumza wanavyotaka wao na vitu kama hivyo, lakini bado walisimamia msimamo wako ule ule, na bahati nzuri ni kwamba ilibaki kuwa hivyo, na bahati nzuri watu walielewa. Baadaye kuna watu walikuwa na comment pia wameelewa kwamba okay, kumbe alikuwa na maana hii. Kwa wakati mwingine ni mambo ya kwenye mitandao, watu wanataka wafahamu zaidi. Umetimiza wajibu wako, mimi nikushukuru kwenye hilo. Lakini nataka turudi kuangazia kuhusiana na sikukuu ya Eid, kwa namna ambavyo tunapaswa kuishi. Kabla sijaenda huko, nikwambie tu kwamba Mao Mushamas inapatikana hapa Islaah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Ukifika hapa unayapata maji haya kwa shilingi 3,000 tu, na maji haya ni maji tiba. Nikikwambia ni maji ya dua yenye nguvu haswa, kwa sababu imesomewa visomo, lakini pia maji haya ni miongoni mwa maji yaliyochanganywa kutoka katika vyanzo 7 vya maji. Nikisema vyanzo 7 vya maji, unaweza kutafakari hapo ni kwa vyanzo gani hivyo. Ni maji ya maporomoko, maji ya mvua, maji ya kisima, maji moto na maji baridi yametajwa humu na yamewekwa humu. Yako maji ya vyanzo 7. Kwa hiyo ni maji ambayo yamejitosheleza hasa kwenye upande wa tiba, lakini pia unaweza kunywa kwa kukata kiu yako tu na mambo yakakaa sawa bin sawia. Ni kukaribisha hapa kituo cha Islaah Islamic Dua Center Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Yanapatikana kwa shilingi 3,000 maji haya, lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba ambazo ziko hapo chini na kisha ukawa miongoni mwa watu ambao utapata maji haya. Asante kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia TikTok, endelea kutap tap vile ambavyo unaweza, lakini pia comment hapo sio mbaya kwa kile ambacho utakuwa umekicomment. Kama unatamani kuuliza kitu pia sio mbaya uka comment hapo chini kwa ambao unafuatilia kupitia TikTok. Niko na Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu, lakini pia ana vyeo vingi. Alhaji hapa ni miongoni mwa wataalamu wa tiba, sayansi ya tiba mbadala, na ni mtafiti bingwa kabisa. Hakika miongoni mwa vitu ambavyo ameviibua hivi karibuni Ni maji ya Mao Mushamas ambayo yako hapa. Alhaji, kesho tuna Idi, ama niseme tuko katika Eid sasa, sikukuu ya Eid. Naomba tuzungumze kidogo, tuiangalie yapi ambayo yanastahili kufanywa ndani ya sikukuu hii ya Eid kama muumini ambaye umetoka katika mfungo. Karibu.
Asante sana. Idi tafsiri yake ni siku ya furaha. Idi tafsiri yake ni siku ya kufurahia au siku ya kufurahi au siku ya furaha.
Ya kufurahia.
Na Mwenyezi Mungu alipoleta mafunzo ya Uislamu, kila anapoleta ibada yenye malipo makubwa na ngumu zaidi, basi mbele yake huiwekea sikukuu. Nirudie hicho kipande. Mwenyezi Mungu kila anapoileta ibada kubwa ngumu kwa kuitekeleza, basi Mwenyezi Mungu humfanya yule mtu anayetekeleza ile ibada, kwanza humlipa malipo makubwa, mbili humpa muda wa kufurahi.
Ndio. Okay.
Hii ndiyo kusema kwanza, Uislamu haumtaki Muislamu aishi maisha ya dhiki miaka yote, muda wote, siku zote, miezi yote. Uislamu hauko hivyo. Uislamu unampa nafasi mwanadamu kujibana pale anapolazimika, lakini kufurahia pale anapokuwa na nafasi na muda. Kutokana na sababu hiyo, Idi ni siku ya furaha ambayo chanzo chake kinaanzishwa na ibada ya funga ya siku 29 ama 30. Mwanadamu akijinyima kula na kunywa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kama aya ilivyosema, na mwisho wa siku anapewa siku maalum za kupumzika na kufurahia, kuchanganyika na watu wenzake na kufurahia matokeo ya maisha yake ya kujifunga katika amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu kwa siku kadhaa.
Naam.
Vivyo hivyo kwa ibada ya hija. Hija ni ibada ambayo mtu anasafiri safari ndefu, anaachana na familia yake, anafungamana na ibada masaa yote, kwa sababu mtu anapokuwa hija karibu 90% ya maisha yake ni ibada tu.
Ni ibada tu.
Kwa hiyo anapomaliza ibada hii ya hija anakwenda kuchinja, na baada ya kuchinja anapata Idi, yani siku ya kufurahia ambayo atarelax
Ndio.
kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya.
Kufanya.
Kwa hiyo Idi kwanza ni siku ya furaha, hiyo ndo msingi wa Idi ama sikukuu. Lakini Uislamu una kanuni moja. Pamoja na kuwa Idi ni siku ya furaha na mwanadamu amepewa uhuru wa kufurahia, lakini Uislamu unasisitiza uhuru wenye mipaka.
Ndio.
Uislamu haukumpa uhuru mwanadamu usiokuwa na mipaka, kwa sababu uhuru usiokuwa na mipaka ni vurugu.
Ya, ndio.
Uhuru usiokuwa na mipaka ni fujo. Uhuru usiokuwa na mipaka ni majanga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kulijua hili, mwanadamu akapewa mipaka ya huo uhuru wa kufurahia na kusherekea sikukuu ya Idi. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba tunakwenda kwenye sikukuu ya Idi, tumeingia katika sikukuu ya Idi, lakini Muislamu kitu cha msingi anatakiwa achunge mipaka ya furaha yake, asifanye sherehe ya Idi na furaha ya sikukuu ya Idi nje ya mipaka ya Uislamu. Anaweza kujikuta badala ya kufurahia na kujikuta yuko katika furaha, akajikuta ameyabananga, akajikuta ameyavuruga, akajikuta amejiondolea thawabu alizozichuma mwezi mzima, akajikuta amejiingiza kwenye majanga makubwa yatakayomfanya amchukize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye sikukuu hii, niwaambie Waislamu jambo kubwa na muhimu kabisa ni kuchunga mipaka ya furaha zetu. Tusherehekee Idi kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu katika mipaka aliyofundisha. Tusisherehekee Idi kwa fikra zetu na mawazo yetu kinyume na mafundisho ya Uislamu na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada hii muhimu kabisa ya sikukuu ya Idi, kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mwenye kusherehekea Idi, mwenye kusherehekea Idi hali ya kuwa siku ya Idi akafanya madhambi, anasherehekea Idi na hiyo siku ya Idi akawa anafanya madhambi, mtu huyu malipo yake ya kulaaniwa, malipo yake ya madhambi atakayoandikiwa ni sawa na mtu anayefanya dhambi wakati Mwenyezi Mungu anawalipa watu anawalipa watu thawabu au anawalipa watu dhambi siku ya Kiyama.
Naam. Eid. Madhambi. Okay.
Kwa hiyo niseme tu, vijana ambao mmefunga kwa mwezi mzima, watu wazima ambao mmefunga kwa mwezi mzima, isije ikawa kesho asubuhi unaamka umevaa kanzu, umependeza na kilemba, unakwenda kuswali Idi, ukitoka huko unaingia kwenye kibanda umiza, unaingia kwenye baa, unakunywa pombe mpaka unafika mahala unatema kulia, unafukia kushoto. Wewe umepoteza muda. Ibada ya Ramadhani ulishinda njaa, malipo siku ya Kiyama huna, na ukifa unakwenda motoni. Utake usitake, moto ndio makao yako. Kwa hiyo atakayezini, atakayeiba, atakayenyang'anya, atakayefanya chochote ndani ya Ramadhani, ndani ya siku ya Idi, tayari atakuwa amefuta mema yote aliyoyafanya. Bali hata baada ya Idi, ikapita miezi miwili, ikapita miezi mitatu, kasema Idi ishapita miezi miwili mitatu, nilifunga sana, sasa narudia maasi. Wewe ni sawasawa na ambaye anasuka kamba, nyuma inaungua, mwisho wa siku hapati cha kufungia.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Nataka tu kidogo tumalizie kwenye mazungumzo yetu na sikukuu hii ya Eid. Kwa namna gani ambavyo unaweza kuitaja, kwa sababu ni mtaalamu wa masuala pia ya Bible na umekuwa ukitoa tafsiri hasa ya sikukuu nyingine ambazo zimekuwa zikitajwa kwa maana ya tafsiri yake. Sikukuu hii ya Eid kwenye tafsiri ya Bible, ni mtaalamu wa masuala hayo zaidi, imetajwa humo na ipo na inafahamika kama sikukuu gani?
Sikukuu ya Idi hii ya kufuturu baada ya kufunga ndani ya Biblia ipo, na hata funga yenyewe ndani ya Biblia ipo.
Iko kivipi?
Kwa maana imetajwa, funga imetajwa na Idi imetajwa. Ukisoma Yeremia 36:9, Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 36 aya 9 inaonyesha ilikuwa katika mwezi wa kenda wakapiga mbiu ya kufunga watu wote waliopo katika mji wa Yerusalemu na kando ya Yerusalemu. Kwa hiyo mwezi wa kenda ni mwezi wa tisa na kenda ndio tisa. Na ukisoma katika kalenda ya Kiislamu, ukianza mwezi wa Muharram ambao ndio mfungo 4 na ambao ndio mwezi wa kwanza, unafuata mfungo 5, unafuata mfunguo 6, unafuata mfunguo 7, unafuata mfunguo 8, unafuata mfunguo 9, unafuata mfunguo 10, inafuata Shaabani, inafuata Ramadhani, utakuwa mwezi wa ngapi?
Wa tisa.
Wa tisa. Kwa hiyo kama Qur'ani ilivyosema mwezi wa kufunga ni mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa tisa katika hesabu, na Biblia inautambua mwezi huu wa tisa katika Yeremia 36:9. Ama swala la kufuturu na kula Idi ni maandiko mengi. Hosea 9:5 inazungumzia kula Idi, lakini Kumbukumbu la Torati 16:14 Mungu anamwambia Musa na watu wake, nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mkeo na mwanao, mfanyakazi wako, mjane, yatima, pita njia, wote mtafurahi katika Idi yenu. Kwa hiyo Idi ni ibada na ni sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu aliitaja tangu kale. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam, nyinyi mlioamini mmeradhimishwa kufunga saumu kama kutiba ala alladhina min kablikum, kama tulivyowalazimisha wale Waislamu waliokuwa kabla yenu. Maana yake kwamba watu wa Musa walifunga wakala Idi, watu wa Yesu walifunga wakala Idi, na mitume wengine wengi walifunga wakala Idi. Japokuwa Biblia ya leo kwa Yesu Idi imeondolewa ili isionekane Yesu alikuwa Muislamu, lakini mitume wengi wa nyuma Idi walikula. Na yeye Yesu anasema katika 5:17 Mathayo, amin amin nawaambia, sikuja kuitangua torati wala manabii, bali kuitimiliza. Kwa maana amin nawaambia, nukta moja wala yodi moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kama Bwana Yesu anasema nukta moja au yodi moja ya Torati haitaondoka juu ya mgongo wa ardhi mpaka yote yatimie. Na Waislamu na watu wa Idi, watu wa Musa walikula Idi na sisi tunakula Idi. Maana yake haya ni mafundisho ambayo ndiyo sahihi. Sasa Yesu kwa nini haonekani anakula Idi? Kwa sababu walioitengeneza Biblia walimuandaa Yesu kwa mfumo wa muonekano wa Kikristo. Kwa hiyo haingekuwa rahisi kuiona hiyo ibada ya Idi katika Agano Jipya. Lakini Agano la Kale Idi ipo. Ukiangalia katika zile vitabu vya Matendo kwenda mbele, toa zile Injili nne, mbele utakutana na Idi. Kwa Idi ni kitu kikubwa sana.
Kwa Idi ya wote hii.
Idi ni sikukuu ya wote. Idi ni sikukuu ya wote.
Sio ya wote kwa maana ya walioamini sasa, au
Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waislamu wanasherehekea Idi kujipongeza baada ya kufunga, lakini sikukuu hii ni ya kuwalisha watu wote ili kuonyesha furaha yako kwa wale wanaokuzunguka.
ya kufunga wote. Kwa kauli hiyo sasa unaweza kualika hata ndugu zako ambao labda kiimani hamko sawa.
Tena haswa ndivyo inavyotakiwa siku ya Idi, wale wenye uwezo wapike chakula kizuri, wapike chakula kingi, wakaribishe wageni, kama ambavyo mimi sasa hivi nachukua fursa hii kukukaribisha kesho.
No.
Wameanguka kuku wengi sana nyumbani,
Director umesikia lakini? Ndio. Sawa. Na director kasikia mimi, umenialika mimi na mimi nakuja na director.
na director na familia ya director yote kesho tunakula nyumbani.
Naruhusiwa lakini kutoa na mimi. Alhamdulillah.
Hakuna sababu za kula kupika mama mkwe huko.
Ndio.
Awabebe tukina babu wale, tunakaa nyumbani kesho. Kesho ni siku ya mapumziko, tule, tucheze, tufurahi. Hivyo kikubwa tuwe ndani ya mipaka.
Kabisa. Alhaji, mimi nikushukuru sana. Labda kama una jambo la kuzungumza sasa hapa tunakwenda kukamilisha kipindi chetu kwa siku ya leo ambacho natamani kuzungumza na waumini lakini pia na Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa pamoja. Wewe unahudumia watu wote na watu wote wanakutazama. Karibu.
Asante. Kikubwa ni wakumbushe sasa. Tumemaliza Ramadhani, tumeingia mwezi wa Shawwal, mwezi huu wa 4 ambao tutauanza siku ya Jumanne panapo hai na majaliwa, ndio tunakwenda kufanya uzinduzi wa Mau Mushammas.
Mao Mushamas.
Hii kitu sasa ndio inakwenda kuzinduliwa rasmi. Hii ndiyo kiboko ya mashetani. Hii ndiyo kiboko ya uchawi na wachawi. Hii ndiyo kiboko ya hasadi. Hii ndiyo kiboko ya kufungua giza. Hii ndiyo kiboko ya kufungua kila kibaya katika maisha yako biidhnillahi karim. Tumeiandaa bidhaa hii tukaiwekea gharama nafuu ili kila mwenye uwezo na uchumi mdogo ahakikishe anapata bidhaa hii na anajinusuru kutoka katika minyororo iliyoandaliwa na adui yake sheitani aliyelaaniwa, ambaye lengo lake ni kumpoteza mwanadamu, ima kwa kumharibia uchumi au kwa kumharibia mahusiano na ndoa au kwa kumharibia afya au mahusiano ya kijamii. Maji haya yanakwenda kuleta majibu chanya katika maisha ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kila ambaye alijaribu kupambana kuondoa shida za maradhi, kuondoa vifungo, kufanya hapati kazi, biashara haziendi vizuri, anajaribu kila jambo haliendi, mahusiano na ndoa hayadumu, basi Mau Mushammas the best, ni bora sana na ni majibu ya uhakika kwa wale wenye changamoto za kimaisha. Pata Mau Mushammas, yatakuonesha ukubwa, uwezo na kudra ya Mwenyezi Mungu katika kutenda kazi. Kwa hiyo tunatarajia mwezi huu wa 4 ndio uzinduzi rasmi unafanyika wa Mau al-Mushammas.
Naamini tutawapa taarifa na kuwatangazia kwamba ni lini na wapi, si ndio?
Naam. Naam. Uzinduzi unafanyika Dar es Salaam, tunaanzia Dar es Salaam.
Dar es Salaam, lakini ni maeneo gani tutawaambia
Tutawaambia siku si nyingi, tuombe Mwenyezi Mungu na wataona, na vyombo vya habari vitakuwa live, vingi vitatangaza kabla ya muda.
na utafanyika. Okay, sawa sawa. Mtazamaji, tunafikia tamati ya kipindi chetu cha maalum kabisa kwa siku ya leo, na tulikuwa tukitazamia kuhusiana na mfungo wa mwezi wa Ramadhani ambao umekamilika, na tukaitazama Eid kwa namna gani ambavyo unaweza kuwa miongoni mwa watu ambaye unaweza kukaribisha ndugu jamaa na marafiki, lakini mipaka ya sikukuu hii ufanye kitu gani, kipi ambacho usikifanye, ili baadaye usije ukapoteza Mfungo wako wa mwezi wa Ramadhan, swaumu yako ikapotea ya siku 29, umepambana kweli kweli, ukasema nimekamilisha hii, alafu siku moja ikaja ikakuharibia. Kwa hiyo alijaribu Alhaji kuzungumza hapa kuelezea namna gani ambavyo unaweza kuepukana na vitu ambavyo si vizuri kuvifanya ndani ya sikukuu ya Eid, lakini pia hata baada ya hapo, kwa sababu Ramadhani imetumika kama darasa, basi tuliyoyafanya ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyaendeleze, kwa sababu ndio mafundisho ambavyo yanahitaji kufanyika. Baadhi ya mambo machache yanawezekana yakawa yanaweza kufanyika, lakini kuna mengine tunapaswa kuyaishi, na yaliyokuwa yakitendeka ama yakitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipimo cha imani, wakati mwingine kuiendeleza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hakika.
Naam, tunafikia tamati. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kupitia TikTok, tumekuwa live huko, shukrani sana. Lakini pia asante kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Islaah Islamic TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kushare na kulike, lakini pia comment sio mbaya, kwa sababu tunataka kuona namna gani ambavyo nawe pia umekuwa sehemu ya kipindi hiki. Hakikisha unafanya hivyo. Nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza, mimi naitwa Ali Ngamba. Asante kwa Mao Mushamas. Hakika maji haya yanapatikana hapa Islaah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3, kwa shilingi 3000 tu. Maji haya yamerahisishwa bei, lakini pia ni maji tiba na unaweza kuyatumia nyumbani baada ya pilau lako ukapiga maji haya afu mambo yakakaa sawa kabisa, ukajitibu lakini ukakata kiu. Na yatazinduliwa kama Alhaji alivyosema muda si mrefu tutatangaza tarehe na wapi, kwa maana ya eneo gani kwa hapa Dar es Salaam uzinduzi utafanyika. Nikushukuru kwa wewe ambaye umechukua muda wako. Endelea kutusikiliza, kutufuatilia na kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii ili upate kila ambacho tunakiweka. Namba za simu ziko hapo chini, tumia namba hizo kuwasiliana na Islaah Islamic Dua Center Dar es Salaam na maeneo mengine. Asante na nikutakie Eid njema.